Nawaambia mimi nimekataa kufa. Sio kufa kimwili, kufa kiroho. Tunapohubiri uamsho maana yake kanisa limekufa. Sasa mimi nilishakataa kufa. Amen. Amen. Na huwezi kuhubiri uamsho kama umekufa. Yaani ukijijua umekufa usihubiri uamsho. Amka kwanza. Hii ni tatizo pia, kwamba kuna wengine wanasema uamsho lakini wao wenyewe ni mahututi, wako ICU, Intensive Care Unit, ndio kirefu cha ICU. Sasa naomba twende pamoja. Yesu Kristo habadiliki. Moja ya jambo ambalo nimemwomba Bwana anisaidie, ninatamani kuirudisha heshima ya Yesu. Yesu amevunjiwa heshima sana, na hasa katika nchi hii na Afrika. Miaka 10, 15 hapa katikati zimekuja injili za kihuni. Hizi ndizo injili Paulo anaziita injili nyingine, another gospel. Nawaambia Yesu Kristo habadiliki. Uhuni wa kutumia maji, mafuta, keki za upako, maji ya upako, mafuta ya upako, vitambaa vya upako, paka na vijiti vya upako, paka na soda za upako, hey, paka na barafu za upako nimezikuta kule Zambia, paka na machanuo ya upako nimeyakuta kule Kameruni. Takataka nyingi. Bahati mbaya sana watu wetu wanakwenda maelfu, na Mwanza ni moja eneo lililoonewa sana. Mwanza ni eneo ambalo limeonewa sana. Sasa nakwambia saa imefika ya wauza maji na mafuta, soko linakwenda kuondoka. Na siongei kisiasa, I'm not a politician, I'm a preacher. Tumechoka, ni aibu. Watu wetu wanaibiwa pesa, watu wanatengeneza maji ya namna hii, wameweka na lebo zao na nembo. This is a serious issue ambayo it had to be addressed publicly. Lazima lisemwe. Nawaambia hivi, Yesu amevunjiwa heshima sana. Na wahubiri wenzangu, naomba leo mjisikie vibaya. Washirika wetu wanakwenda huko, washirika wetu wanafanyiwa hivyo vitu. It's a shame. Na kwa nini vitu hivi vinatokea? Kwa sababu kanisa limekufa. Mtu anakaa ndani ya kanisa na mashetani. Mtu ananyolewa nywele yuko kanisani. Mtu anaenda mpaka kwa waganga yuko kanisani. Kuna watu wanaenda kwa waganga kweli si kweli? It's very serious. Na kitu kibaya kabisa ambacho kilimaliza nchi ni kikombe cha babu. Kikombe cha babu nchi nzima ilirogwa toka juu mpaka chini. So shameful kwenda kwa mganga wa kienyeji. Na bado watu wakawa wanajadiliana, kwani ana tatizo gani? Mimi nimetoka kwenye uchawi. Wewe yeyote unayetumia hayo madawa ya miti, nione nikwambie kwa nini hayafai. Mimi nimetoka huko Na nilichimba hiyo miti. We nalia machozi. Watu wetu wamekuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Huyu akija na mafuta wanaenda, huyu akija na machumvi wanaenda, wakisikia mpaka Kenya wanafuata, mpaka wapi wanaenda. Following these people are deceivers. Sikiliza, Mungu wa kweli hafanyi kazi kupitia vitu vya vitu vya maada, matters. Hata Yesu alipopaa hakutuachia mafuta ya mizeituni, hakutuachia chumvi, hakutuachia keki, alituachia Roho Mtakatifu, alituachia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anavitendea kazi vinavyoitwa karama, spiritual enablement. Sikilizeni niwaambie, nguvu ya Mungu haiwezi kuwekwa kwenye chupa. Nguvu ya Mungu haiwezi kukaa juu ya keki halafu mtu anakula inaenda tumboni. That is stupidity. Tuna kitu cha namna hiyo. That's total bankruptcy of hermeneutics. It's maximum hermeneutical bankruptcy. Yani mtu amefilisika kabisa katika kanuni na sheria za kutafsiri maandiko. Ana zero sheria. Mwanza, wake up. Mwanza, wake up. Mwanza, amka. Miaka 56 leo sijawahi kuona Yesu akishindwa chochote. Jina lake likitumiwa halijawahi kushindwa chochote, halijawahi kushindwa chochote. Biblia yangu inaniambia katika siku ile ya saa 9 Yesu anaposema imekwisha, hakuna nguvu iliyobaki bila kuvuru, bila kumalizika. Hakuna shetani aliyebaki bila kumalizika. Hakuna mzimu uliobaki bila kumalizika. Hakuna jini lililobaki bila kumalizika. Nothing was left undone. Everything was done on the cross. Mpaka corona imeingia, watu walishindwa kuombea watu. Nikasema look here, wanakwepa hata kuombea. Usiseme sifati habari za afya, mimi nimetoka afya. Kwa hiyo ukisema afya afya, mimi nimetoka huko, ndio kazi yangu kabla sijawa mchungaji. Kwa hiyo unyamaze kimya, acha utoto. Unaingia sema afya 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 afya, unajua afya wewe? Unajua afya wewe? Kaa kimya. Mungu yuko juu ya sayansi, na kuna wakati lazima ijulikane yeye ni Mungu. Nimeombea wagonjwa wa korona wamepona. Wakati wa korona nimeombea wagonjwa wa korona na wamepona. Na mwingine alikuwa kwenye hali mbaya, yuko kwenye oxygen, tena nimemwombea kwa simu kwa jina la Yesu, nguvu ikashuka ikamrusha kitandani, akaondoka kitandani. Unasikia wanapiga kelele na ameondoka kitandani, wanafikia anavurugikiwa, wakashangaa na trot, ndio kupona moja kwa moja. Hakuna ugonjwa usioponyeka. Hakuna ugonjwa usioponyeka. Hakuna jambo lisilowezekana. Yote yawezekana kwa Bwana. Yote yawezekana. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo habadiliki. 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 Wala habadiliki kulingana na mazingira, wala habadiliki kulingana na maendeleo. Ninyi watu mnaosema mmesoma, sijui mmesoma shule gani? Umesoma nini wewe ambao unataka kutuletee maendeleo? Hata kwenye Biblia unasema unajua sasa ni maendeleo.
Sio kila kitu cha kufuata. Umekufa wewe. Biblia yote lazima ifuatwe. People want to modernize the gospel. Yani wanataka na Biblia iwe inaenda pamoja na mabadiliko ya dunia, nayo inayokwenda pamoja na mabadiliko ya dunia. Nani mjinga alikwambia maneno hayo ya kishamba? Eh? Eh? Dhambi itabaki dhambi. Toka anguko lilipotokea itakuwa dhambi, ni dhambi, ni dhambi. Huwezi kuipa jina jingine. Na haki itakuwa ni haki, na utakatifu utakuwa ni utakatifu. Kwamba dunia iharibike, kwamba watu waowe mbuzi, waowe mbwa, kama sasa hivi wanaoa mpaka mbwa sasa hivi Ulaya. Ndoa za mbwa na mbuzi ni nyingi. Kwa neema ya Mungu tumeanza kanisa kule Toronto, nadhani askofu anaelewa, na mchungaji wa Toronto huyu hapa. Jirani na hilo kanisa letu, kiwanda cha kubadilishia wanaume kuwa wanawake tuko nacho jirani, na wanawake kuwa wanaume jirani. Lakini bado tumeanza kanisa la viwango hivi hivi unavyoviona. Pamoja na hiyo bado kanisa tumelianza kwa viwango hivi hivi. No compromise. Yesu habadiliki. Hata iwe Marekani, Yesu habadiliki. Tunao wahubiri wengi, akienda Marekani anaiacha injili, anaanza kuongea kimarekani Marekani, anaanza kuongea injili ya kufa kufa. Kaka, wacha maneno yako. Mnanibadilisha tena? Safi. Hiyo safi. Wacha maneno yako. Wacha maneno yako. Uwe Marekani, uwe Ulaya, uwe wapi, Yesu Kristo atabaki ni yeye yule jana na leo na hata milele. Na haki na namna ya kumhubiri ni ile ile, na dhambi itakuwa address kuwa dhambi ile ile. Hakuna kusema sasa hii huku sijui ni hakuna, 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 hakuna. Acheni kuifanya injili ianze eti mazingira fulani injili isiende. We sikiliza, na ninapoongea kwa bahati njema mimi nimefanya umisheni nchi mbalimbali, kwa hiyo ninajua contextualization na bila kushusha viwango vya injili yangu. Kwa hiyo kokote tu wewe nipeleke, sio mgeni. Maana utasema huyu mzee labda ni wa hapa Tanzania tu hajatoka. Nimetoka sana. Na injili iko pale pale. Na injili iko pale pale. Watu wa Mwanza, amina. Yesu Kristo habadiliki. Natangaza leo habadiliki. Yesu Kristo habadiliki. Watu wote waseme amina. Yesu Kristo habadiliki. Mstari huu ni hitimisho. Ni hitimisho la mwandishi wa Waebrania. Mwandishi wa Waebrania amejificha, hajulikani. Japo baadhi wanajaribu kuhisi ni Paulo kwa sababu ya ujuzi wa Torati tunaouona katika Ebrania na salamu ya Timotheo akitajwa pale mwishoni. Lakini tunajifunza katika sheria kutafsiri maandiko, pale Biblia imenyamaza kimya na wewe kaa kimya. Where the Bible is silent, keep silent. Wacha kuilazimisha Biblia iseme isichosema. Tuseme amina wote. Mwandishi wa Waebrania alikerwa sana na mambo kama haya yanayonikera sasa hivi. Mambo yaliyokuwa anataka kumshusha Yesu, mambo yaliyokuwa anataka kushusha uungu wa Yesu, mambo yaliyokuwa anataka kushusha sovereignty, ujuu wa Yesu juu ya mambo yote. Sasa vitu vilikuwa vinaingia ingia, na hasa katika mila na desturi za Wayahudi, wanataka wachanganye wokovu na torati ya Musa. Wanawaambia watu hamwezi kuokoka bila kutahiriwa na vitu vingine vingi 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 vingi. Na wengine kama kina Celesius akaanza kumchanganua Yesu vibaya, anasema Yesu ni mwingine na Kristo ni mwingine ambaye ni roho ya Mungu, na Yesu Kristo ni hybrid.
Hey, akavuruga vuruga mwandishi wa Waebrania akajikunja, Roho Mtakatifu akaja juu yake ili amueleze ukuu wa Yesu, sovereignty of Jesus, ya kwamba Yesu ni bora, yuko juu ya mambo yote, yeye ni bora. Na anaanza kuchambua ile sura ya kwanza tu, anaanza kuonyesha namna ambavyo Mungu amesema na watu katika Agano la Kale na alivyosema nasi. Anasema Mungu ambaye zamani alisema na baba zetu kwa njia nyingi na kwa namna nyingi, mwisho wa siku zetu amesema nasi kwa njia ya juu kuliko zote, njia ya mwanaye Yesu Kristo. Nataka nikwambie Yesu Kristo yuko juu ya yote. Huwezi kuambatanisha na chochote, huwezi kumwambatanisha na chochote. Yesu yuko juu ya yote. Sema amina, sema amina. Na kazi aliyokuja kuifanya ni kazi bora ambayo hakuna mwingine amewahi kuifanya, wala hakuna mwingine atakayeifanya. Manabii hawangeweza kuifanya, hata mitume wasingeweza kuifanya. Kazi ya kufa kwa ajili ya watu wake, kazi ya kuikomboa dunia, kazi ya kuiokoa dunia, ni Yesu peke yake ni Mwokozi. Nataka nikazie hapa, mna manabii wengi, sina shida nao, mimi sihusiki nao. Mna mitume wengi, it's none of my business, mimi wanihusu. Lakini nataka nikwambie hakuna waokozi wengi, Mwokozi ni mmoja, Yesu Kristo. Hakuna waokozi wengi, Mwokozi ni mmoja. Na Mwanza ijue na waletea Mwokozi Yesu asiyebadilika. Nataka chupa za mafuta zivunjwe, nataka mikoba ya chumvi imwagwe. Nataka nikushauri wewe uliyepewa chumvi, nenda kaweke kwenye mboga. Nataka nikushauri wewe uliyepewa mafuta, nenda kapikie mandazi. Mambo ya roho yanafanyika kwa roho, hayafanyiki kwa chumvi. Mwanza sema amina. Tutafika tu, lazima Mwanza iitike. Sema amina, sema amina, sema amina. Akuishia hapo, akaanza kuwachukua baadhi ya viongozi akiwalinganisha. Akaanza na Musa sura ya 3, akasema Yesu ni bora kuliko Musa. Musa alikuwa mtumishi katika nyumba ya Bwana, lakini Yesu ni mwana, ni mwana, mwana ni mkubwa, mwana ni mkubwa. Unaelewa ukuu wa mwana? Katika Agano la Kale lote hawajawahi kutoa pepo hata siku moja. Kwa nini? Walifufua wafu, lakini hawajawahi kutoa pepo. Walitakasa wakoma, lakini hawajawahi kutoa pepo. Kwa nini? Mkuu wa pepo zote Lucifer ni senior. Yeye alikuwa mkuu wa malaika wote. Kwa hiyo hata kwa wanadamu hizi senior ni senior mpaka sasa. Kwa wanadamu wasio na Yesu humwezi. Hata malaika wote, unajua last destiny yake ni jehanamu, hajatupwa bado. Ndio maana wakati wa vita kati ya Mikaeli na Lucifer kwenye kumzika Musa, Mikaeli hakuweza kumlaumu, hakuweza kumkemea moja kwa moja, alikata rufaa, Bwana na kukemea. Hizi mkisoma uongozi mtaliona hilo. Sema amina. Lakini kwa nini sisi tunamkemea shetani? Kwa sababu tunapookoka, la kwanza tunafanya upya regeneration, la pili tunahesabiwa haki justification, la tatu tunatakaswa sanctification. Nisikilize, la nne tunakuwa adopted, tunaasiliwa, asili sio athiri, asiliwa, tunaingizwa kwenye familia ya Mungu. Kwa hiyo tunatoka kwenye kuwa watumwa tunakuwa wana. Hata Yesu akasema siwaiti tena watumwa, maana Mtumwa hajui mambo yaliyoko nyumbani mwa bwana wake, lakini ninyi nawaita rafiki zangu, maana ametuadopti na yeye akawa mzaliwa wa kwanza kati ya wazaliwa wengi. Kwa hiyo tunapopewa cheo cha wana, we become senior to the devil. Lazima shetani asaluti. Sisi tuko senior kwa shetani. Nikishaokoka na kuingizwa katika familia ya Mungu, ndio maana natamba popote na natamka neno, shetani lazima afyate mkia. Na Yesu, nataka nikwambie, anapoondoka akatoa mausia akasema, yeye aniaminie mimi, kazi zote nizifanyazo atazifanya na kubwa kuliko hizo. Nataka nikwambie, Yesu hajakasimu madaraka kwa watumwa, hajakasimu madaraka kwa messenger, amekasimu madaraka kwa wana, kwa wana, kwa wana. Wewe ni mwana. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Kwa hiyo Yesu akiwa mwana huwezi kumlinganisha na Musa. Musa yuko chini. Alafu sura ya 4 Yesu pia yuko juu ya Joshua pamoja na uaminifu wake, lakini Joshua bado ni mtumishi katika nyumba ya Bwana. Yesu ni mwana. Alafu sura ya 5 mpaka ya 7 anamlinganisha na Haruni. Haruni kweli alikuwa kuhani na uzao wake wote, lakini anakuja kuhani mwingine aitwaye Yesu Kristo, ambaye yeye hapokei ukuhani kupitia kabila la Lawi. Angepokea kupitia Lawi, angekuwa mdogo kwa Haruni. Au huelewi hiyo? Au huelewi hiyo? Au huelewi hiyo? Maana angekuwa descendant wa Haruni. Kwa hiyo yeye ametoka wapi? Ametoka Yuda, kabila ambalo halijawahi kuingia kwenye ukuhani, ili ya kwamba mfumo wake wa ukuhani uwe tofauti na ukuhani wa Lawi. Halafu na njia ya kuingia, haingii kwa kurithi kama anavyoingia Eliezeri, kama anavyoingia Abiathari, wale makuhani. Yeye anaingia katika mfumo mpya wa Melkisedeki. Halafu kinachomwingiza ni kiapo, maana Bwana amesema, nimeapa kwa nafsi yangu, wewe uko kuhani milele, kwa mfano wa Melkisedeki. Na cha pili kinachomwingiza ni uzima usio na ukomo. Uweza wake wa kutoka kwa wafu unamfanya awe kuhani milele. Nataka nikwambie, hatuhitaji kuhani tena, wala hatuhitaji mkombozi mwingine.